Mheshimiwa Waziri, kwa ufupi tu ni kwamba katika kiwanja chetu cha Julius Nyerere tuna jumla ya teksi takribani 200. Hizi zinafanya kazi kutoka kuanzia Terminal 1, Terminal 2 na Terminal 3. Upande wa Terminal 1, Terminal 1 tuna teksi za watu binafsi 24. Terminal 2 tuna jumla ya taksi 98. Hizi zinajumuisha teksi za watu binafsi pamoja na kampuni ya Rent Car. Upande wa Terminal 3 tuna jumla teksi 90. Kati ya hizo teksi 90, 50 ni teksi za Atakos, kampuni ya Atakos, na teksi 30 ni kampuni ya Rent Car. Mheshimiwa, katika ufanyaji biashara tulipata changamoto ya Uviko 19 uliopelekea biashara kushuka na baadhi ya ndege kuahirisha safari zao kabisa hapa, kusitisha safari, lakini kwa kuzingatia kwamba madereva teksi ni wateja wetu, kwa hiyo mamlaka ilichukua hatua ya kutoa punguzo kwa wafanyabiashara wote wa kiwanja hiki. Na upande wa Terminal 3, kwa kuwa ndege za international zilisitisha safari zake hapa, walipata punguzo ya asilimia 80. Upande wa Terminal 2 walipata punguzo ya asilimia 64 pamoja na Terminal 1. Baada anga kufunguliwa na hali ikaanza kurudi katika hali yake, tulifanya tathmini kama mamlaka na tukaelekeza kwamba punguzo la Terminal 2 halitakuwepo tena kwa sababu abiria wamerudi kwenye kiwango kinachotakiwa kwa kufuata zile statistics. Na kwa upande wa Terminal 3 kidogo bado hali haijarudi kwenye nani yake, kiwango kile ambacho kilikuwa kabla ya COVID, wao wakaendelea kupunguziwa asilimia 35 na wala sio asilimia 80. Hiyo inaenda mpaka Terminal 1 ambako na yenyewe inaendelea kupunguziwa asilimia 35 hivi. Na la mwisho, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni kwamba sasa hivi pia kuna changamoto ya teknolojia. Kuna watu wanaita teksi kwa njia ya mtandao wanakuja kuchukuliwa airports, wengine wanaletwa. Kwa hiyo nayo naona inakuwa na yenyewe ni changamoto katika biashara hapa ya uendeshaji wa hizi teksi. Na kumekuwa na hicho kilio cha muda mrefu kwamba kama kungekuwa na uwezekano tuone uwezekano wa kuzuia kabisa Uber kutofanya kazi hapa, aidha kuja kuchukua mtu au kuja kuleta, tuweke iwe airport iwe restricted zone. Kwa hiyo hilo tulijadiliana nao kwenye vikao, akasema hilo linahitaji mjadala mrefu kuongea na taasisi husika, ikiwa ni pamoja na tume ya ushindani, ile Fair Competition Commission, kwa sababu hao wenzetu wa Uber na wenyewe wana vibali na hivi, kwa kwenda nao taratibu mpaka tukifikia mwafaka basi tunaweza tukatekeleza jambo hilo, lakini limekuwa kidogo likileta shida na kwamba limepunguza sana biashara, lakini sio tu teksi za Uber, lakini pamoja na magari ya watu binafsi. Ukiangalia miaka ya nyuma iliyopita, hali ya miaka ya nyuma iliyopita na sasa ni tofauti. Zamani abiria walikuwa wanategemea teksi, lakini kwa sasa hivi watu wengi wanakuja kuchukua na familia zao pia. Kwa hiyo hiyo nayo imeendelea kuathiri biashara hii kwa kiwango kikubwa sana.
Mheshimiwa Waziri, baada ya utambulisho huu na baada ya maelezo mafupi aliyotoa mkurugenzi wa uwanja wa ndege kwa hasa shughuli ambayo imetuleta hapa, sisi tunaona tuko tayari, Mheshimiwa Waziri, kusikiliza, na kama tulivyosema tuko tayari kupata maelekezo yako.
Nimekuja kuwasikiliza hawa ndugu zetu. Kwa baada ya kupata zile hoja zenu baadhi, nikaomba majibu, kwa sababu kiutaratibu mtendaji mkuu wa viwanja vya ndege ndugu Ndyamkama ndo anasimamia viwanja vyote hapa Tanzania, viwanja vya ndege. Sasa kwa maana ya uendeshaji wake na kila kitu, kwa kama kuna jambo ambalo limeshindwa kwenye ofisi yake, Linakuja kwenye ofisi ya ujenzi na uchukuzi, sekta ya uchukuzi. Katibu mkuu analichakata jambo hilo. Sasa kama ni jambo la kiutendaji na lina majibu hasa positive kwamba changamoto, malalamiko ambayo yalikuwepo yameisha, atarejesha mrejesho kwa mtendaji mkuu, changamoto ambazo zipo ziishe. Na singependa kelele katika viwanja na hasa katika uwanja wa ndege wa kimataifa hapa Dar es Salaam, kwa sababu uwanja huu ndio unatoa sura ya nini? Ya nchi.
Ukizingatia watu wanasema biashara hulia, lakini kuna watu wanaotuingilia kwenye kazi zetu kama Uber, Bolt, Taxi Bubu, pia bila kusahau haya makampuni ya ndege mengine sasa yameshaanzisha biashara yao ya kutuletea magari yao na kuchukua abiria kuwasafirisha. Hii kwa kweli ni kero kubwa sana, sababu tumefika mbali. Tumejaribu kueleza mpaka TCAA nao wana barua yetu kwamba kampuni ya ndege ambayo haijasajiliwa kufanya biashara, lakini ni kampuni ambayo magari yanabeba abiria wao au staff wao, lakini yanajumuika nasi kufika mbele, kutoa, kuweka bango na kuchukua abiria wetu na kuwapa usafiri. Hicho nacho kinatuuma sana. Hii kesi kubwa sana iko Terminal 1 na Terminal 2 na hata 3 wanakuja.
Kwenye mikataba yangu yote kutoka 93 hatujawahi kuambiwa kuhusu rangi. Ni mwaka huu tu nimeambiwa rangi. Na magari mengi yanayokuja, kama tutasema ni meupe, ina maana tutakuwa ukishanunua uende upake tena rangi. Nilijaribu moja, unakuta kwa haya ambayo yako hapa, kama ingekuwa tuendeshe ile exercise ambayo mkurugenzi alikuwa amesema, hiyo moja ilinikosti milioni 2 kupaka rangi. Nakumbuka miaka inaisha mwaka ujao. So ingekuwa kwamba unapaka milioni 2 na mwakani tena unabadilisha, kitu ambacho kinakuwa ni bei kubwa sana.
Mashirika ya ndege kupakia hususani Terminal 1. Ili mheshimiwa, nakiri kwamba lipo, lakini liko kwa namna kwamba utakuta Terminal 1 kule kuna zile ndege ndogo ndogo, kuna Coastal, kuna Auric, kuna Asalam, kuna hao. Mara nyingi unakuta wamebook, wana booking za watalii. Shirika ndege kama Coastal lina booking za watalii. Kwa mtalii anapokuja hapa anakuja na akifika kiwanja cha let's say Terminal 3, katika booking yake anatakiwa Coastal aje amchukue hapa kwa shuttle, ampeleke Terminal 1, apande ile ndege aende mbuga za wanyama, na akitoka kule apokelewe, apelekwe hotelini na kadhalika. Hayo anafanya haya mashirika ambayo yanahusika moja kwa moja na utalii. Kwa hiyo na hili linafanyika sio tu hapa Julius Nyerere. Nitakupa mfano mzuri Kilimanjaro kwa mfano. Kilimanjaro kuna taxi zina operate pale, lakini haikuzuia wale tour operators kuja kuchukua abiria wao pale Kilimanjaro. Pale utakuta kuna Leopard, utakuta kuna Kaisli, kuna nani wako pale wanasubiri wageni ambao wamewabook kwenye mtandao, na katika booking zao waliweka kigezo cha kuja kuwachukua airport na kuwarudisha. Lakini pili, kuna mashirika ya ndege menyewe. Ukifika pale Kia kuna shuttle ya ATCL na kwenda Arusha, kuna shuttle ya ATCL na kwenda Moshi, kadhalika pamoja na Precision Air. Sasa kwa hapa sisi hizo shuttle hazipo. Wanaofanya hizi ambazo zimeongelewa hapa ni mashirika ya ndege hapa ambayo unakuta yanahamisha abiria kutoka kwenye kiwanja kingine kuja kumleta Terminal 3 au kumtoa Terminal 3 kumpeleka Terminal 1 kama sehemu ya makubaliano yao.
Serikali kwamba sasa hebu leteni maoni kwa kila kundi ambalo mnatoa huduma hapa, kisha tufikisha sisi, tutakaa na wataalamu wetu, lazima ende wizarani pale, watatushauri kama inawezekana. Sasa tutawaletea majibu kwamba inawezekana. Kama haiwezekani mpaka mwaka wa fedha ujao, sababu tutaangalia pia na uwezekano, na huenda hii hali ya uviko 19 itakuwa inakuwa improve. Mara ya mwisho nilipanda hapa Kia, kazi ilienda kuwa inarudi, tuanze kurevive biashara inaweza kuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo tuombe tu hali ya hewa endelee kama ilivyo na ugonjwa endelee kupungua, kwa maana madhara yake sio makubwa zaidi, lakini hoja itafanyiwa kazi. Mimi nimeona haya kwamba ndio mambo ya kuzungumza kwa maana ya leo.
Hata tukiendelea kuzungumza hapa na kurudia haitawezekana. Lakini unaona nafasi sasa, mama na kampuni yako kuleta in proper writing hicho ambacho nakiona. Mataxi driver, kama mjafanya consultation vizuri, ifanyeni.